Hii parliament ilijengwa, nimefanya research, ilijengwa na colonialists. Haikujengwa na Wakenya. Iko na signs hapa. Sijui kama ni masonry, sijui ni kama ni devil worship. Iko na signs, ukiingia hapo unachanganyikiwa.
Naam, hujambo na karibu katika BWOY T.V, ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Basi baada ya kutoka kwake Eric Omondi katika sel za mapolisi pale wakati alikuwa amekamatwa jana, baada ya kuhojiwa katika wanahabari pale, Eric Omondi amekuja na akaweka wazi kwamba Parliament imejengwa na wakoloni na kunazo, acha niseme nyoyo ambazo haziendani vizuri, manake kuwa kama mwanasiasa ukuwa kama ujiingia kabla ya hujaingia katika mabunge yale, once umeingia kuna vile namna moja ama nyingine unabadilika. Manake hata yeye mwenyewe umesikia akisema kwamba hata yakiingia pale unapata kuna namna nyingine pia anabadilika. Manake wakoloni ni kama maroho ama demonic, mashetani fulani waliweka katika majengo yale. Basi maoni ya watu ni tofauti kabisa, manake wengi wanaunga mkono, wengine pia wakimbamia wakimuuliza kama pia yeye akiingia atabadilika vile. Ningependa kusomea maoni ya watu manake maneno yasinitoke kichwani. Kuna World Culture anasema true parliament was built by masonry. Eric is right. Hata Magufuli alijenga new state house. Bila shaka nakumbuka Watanzania pia wanao state house ama ikulu mpya. Kuna Paul Njero anasema Wakenya wakichanga kila mtu 200 per month tuone kwenye mjengo itatufikisha. Kenya ni kama wameamua. Kuna mwingine hapa anasema very true, just remember Mohamed Ali Jicho Pevu after kuingia huko alizimwa kama kunao wengi wanamfahamu. Jicho Pevu pia alikuwa mashuhuri sana kitetea wanyonge, ila akiingia huko pia jamaa alitulia. Kuna pia anasema the way he's saying tutaibomoa with innocent. Eric Omondi ni one of the person ambao anapigania Jamhuri ya Kenya sana na demokrasia, manake kuna demokrasi ila Wakenya wengi wafahamu, wengine wanaogopa, ila ndivyo sivyo. Big up to Eric Omondi, asante sana kwa muda wako.